Habari za jioni ndugu wasikilizaji na wafuasi wangu wa YouTube channel yangu. Nafurahi mara nyingine kuwakaribisha hapa kwenye jukwaa letu. I'm so much grateful to be with you once again. You allow me to first remove this mask so as I can be able to communicate to you, so as we can be able to hear each other very well. Nawashukuru sana kwanza kupenda lugha ya Kiswahili kama lugha unganishi ya East Africa au Afrika Mashariki. Kama mnavyoona, tumekosea sana maendeleo kwa sababu ya kutoshirikiana. Ni lazima tushirikiane tuweze kuendeleza Afrika Mashariki. Kwanza tunapaswa kujua lugha ambayo inakuza umoja, na lugha hiyo itakuwa ni lugha ya Kiswahili kabisa. Pili ni kutoa ile mioyo ya ndani, kujitoa muhanga, kushirikiana. Viongozi wengi wamejaribu kabisa, wamejaribu kuweka nchi za Afrika Mashariki pamoja, lakini vikawa vigumu. Na ni wakati huu tutakapohitaji umoja wetu. Inapaswa kuwa Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda na nchi nyingine za Afrika Mashariki kuwa pamoja. Yaani tumeshindwa zaidi, tumepingana, tumeuana, tumenyongana, tumenyang'anywa, tumefanya kila maovu ambayo ametuletea kushindwa kuendelea mbele. Na ndiyo sababu kama kiongozi mpya wa Afrika Mashariki, Rais Mkeleketwa, nimekwisha kuja hapa kuwahimiza ni nguvu zetu na nguvu za kila mtu kuendeleza Afrika Mashariki. I thank everyone, all African members, that it is our duty, our responsibility to make sure that we can put Africa forward. If we can unite ourselves and we work together, we can fight this evil that came into East Africa, which has led us to collapse and fail to develop simply because of corruption, ubaguzi. Kuna janga ambalo limetuzunguka na limetuletea kushindwa. Hata na nasikia kuwa corona yeye mwenyewe anatuuawa kama wadudu. Shida yetu ni moja. Tungekuwa tunaungana hivi, tukaungana Afrika Mashariki, tukaungana kama damu moja ya Afrika, tunge hata pata jukumu na uwezo wa kushinda magonjwa yanayotusumbua kama vile corona. Lakini shida ni moja. Mwana Uganda anajiona kama mwana Uganda, mwana Afrika, mwana Kenya anajiona kama mwana Kenya, mwana Tanzania anajiona kama mwana Tanzania. Ndiyo sababu wale wazungu wanatupinga na kutushinda nguvu. Tungekuja pamoja na kuungana kama damu moja, tungeweza kushinda kila kitu. Na kwa hivyo ninapongeza na wakaribisha na waiteni, jiunge, tujiunge pamoja tuweze kuendeleza Afrika Mashariki mbele, ndipo tutaweza kuwa na uwezo wa kumshinda mzungu na kuendeleza rasilimali yetu. I thank you all of you. I thank you very much and I call upon you to unite. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, tukumbuke. And I wish if we can be together, we can make East Africa shine than all. And I again call upon to those who are following me on YouTube channel, my YouTube channel, please don't forget to subscribe, because it is through this one that we can see that we are united. We united we stand, divided we fall. I wish you a good evening.